Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amemwelekeza Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Dr. Charles Msonde kusimamia Wakala wa Majengo Tanzania TBA kushirikiana na halmashauri, manispaa, miji na majiji katika ujenzi wa nyumba za kisasa za watumishi wa umma zenye gharama nafuu. Bashungwa ametoa agizo hilo mkoani Pwani mara baada ya kufungua nyumba 6 za wakuu wa idara na vitengo zilizojengwa na halmashauri ya wilaya ya Chalinze kwa lengo la kutatua changamoto ya makazi bora kwa watumishi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa mimi pamoja na ujumbe nilioambatana nao kufika hapa Chalinze, na kwa heshima hii ambayo mmenipa ya kuweka jiwe la msingi kwenye nyumba ambazo zimejengwa kwa ukisasa kabisa kwa ajili ya wakuu wa idara na wakuu wa vitengo. Niwashukuru sana kwa heshima hii ambayo mmenipa. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu jemedali mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha kwa ajili ya kujenga nyumba hizi, kuwasaidia wakuu wa idara na wakuu wa vitengo kuishi mahali pazuri. Nimepita kwenye nyumba hapa, nimeangalia ubora wa ujenzi, ramani, hata mimi mwenyewe nikatamani nihamie Chalinze niishi hapa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niwape hongera sana wale ambao mtapata fursa ya kuishi kwenye hizi nyumba. Kwa kweli nawapongeza, na mimi nilipofika kwenye mazingira haya nikatamani nirudi kwenye miaka hiyo wakati na mimi ni mtumishi ndani ya serikali kwa level zenu. Nilitamani sana yani na mimi nipate kuishi mahali pazuri kama hivi. Kwa hiyo hongereni sana, don't take it for granted. Mheshimiwa Rais anazidi kufanya kazi nzuri, lakini pamoja na majukumu yote mnaona hata kwenye upande wa hali ya maisha ya watumishi wetu kwa kadri inavyowezekana, serikali anayoiongoza inazidi kuweka mazingira mazuri kwa watumishi. Niseme baada ya kuangalia hizi nyumba, kwa upande wa Wizara ya Ujenzi tuna taasisi ya TBA, Tanzania Building Agency, na niliwaelekeza kwamba pamoja na kuwa custodian wa nyumba za serikali kote nchini, lakini tuwe wabunifu kwa kutafuta teknolojia ambayo itajenga nyumba za watumishi kwa gharama nafuu. Na naibu katibu mkuu Dr. Msonde ndiye nimemkabidhi jukumu la kusimamia TBA na kufanya reforms tunazozitaka kama Mheshimiwa Rais anavyoelekeza kwamba taasisi ambazo zinaweza kupunguza ruzuku, utegemezi wa fedha za serikali, basi zifanye hivyo. Kwa hiyo TBA tumerekebisha sheria, sasa hivi TBA anaweza akaingia joint venture na kuingia kwenye real estate na private sector, lakini huku akiendelea na jukumu lake la kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi. Sasa namwelekeza naibu katibu mkuu Dr. Msonde, na bahati nzuri alikuwa TAMISEMI, anajua mifumo ya TAMISEMI ilivyo, afike hapa Chalinze aangalie model ya nyumba hizi, alafu tuangalie ndani ya TBA namna tutakavyojipanga kuendelea kushirikiana na halmashauri, manispaa na majiji kuendelea kujenga nyumba za kisasa zenye gharama nafuu kwa ajili ya watumishi ndani ya serikali. Kwa hiyo Chalinze mlichokifanya ni jambo kubwa, nimependezwa nalo. Sasa naona tuje hapa tujifunze, hata sehemu ambapo kuna changamoto tujifunze, ili tutakapo replicate kwenye halmashauri zingine, hata hapa pa Chalinze, kwa nini tusifanye hivyo? TBA wakija strategically na halmashauri, mnaangalia okay, financing itakuwa hii, ujenzi utakuwa namna hii, ili Chalinze endelee kuwa mfano kwa halmashauri nyingine nchini. Nipongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali ya mkoa, ya wilaya, kwa maana ya halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri, rafiki yangu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Kwa kweli kwa taarifa ambazo nimezipata za utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika kutekeleza ilani ndani ya halmashauri ya Chalinze, mambo yanakwenda vizuri sana, mmejipanga kimkakati na mambo mazuri yanajionyesha, wala hayahitaji kuambiwa. Unaona kabisa halmashauri imetulia Mkurugenzi na wakuu wa idara mnafanya kazi nzuri, na watumishi wa halmashauri mnafanya kazi nzuri, hongereni sana. Kwa hiyo niwaombe sana nyumba hizi na mradi huu ukawe chachu kwenu kwa kuendelea kuwatumikia wananchi kwa upendo na kwa kutoa msaada mzuri pale mwananchi anapokuja ofisini kwako. Basi mradi huu ukawe motisha kwenu kuendelea kufanya kazi kwa kujituma, kuendelea kupigana na kupambana, tuepukane na urasimu usiokuwa na maana, kuchelewesha maendeleo ya wananchi wetu, kuchelewesha malengo mazuri ya serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwahudumia Watanzania. Naomba nyumba hizi zikawe motisha kwenu kuendelea kuwa watumishi wema wanaotoa huduma nzuri kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa Waziri, mradi wa ujenzi wa nyumba sita za wakuu wa idara ulianza rasmi tarehe 17 Oktoba 2022 na ilikamilika tarehe 17 mwezi wa pili 2023. Aidha, mradi wa nyumba mbili ulianza tarehe 1 mwezi wa 3 2024 na tulitarajia ukamilike tarehe 1 mwezi wa 9 2024. Mradi huu umetekelezwa kwa njia ya Force Account na fundi anayeitwa Morris Joseph Makoi kwa mkataba wa shilingi milioni 207,690. Mpaka sasa ujenzi wa nyumba sita umekamilika kwa asilimia 98, ambapo kazi zilizobakia ni pamoja na uwekaji wa vioo katika milango katika nyumba tano, kuunganisha mfumo wa maji safi, japokuwa maji yameshafika ni kuunganisha katika kila nyumba, na pia kuunganisha mfumo wa umeme. Mpaka sasa tumekwisha kutumia shilingi milioni 960,505,891 na senti 12. Mafanikio. Mheshimiwa Waziri, halmashauri imeweza kukamilisha nyumba nane nyumba sita samahani zilizokusudiwa ambao wakuu wa idara wataweza kuzitumia na kupunguza kutembea umbali mrefu kwenda ofisini. Pia ujenzi wa nyumba hizi zimesaidia halmashauri kuokoa kiasi cha fedha walichokuwa wanalipwa wakuu wa idara kwa ajili ya pango la nyumba kwenda kufanya shughuli zingine za maendeleo.